Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Aunty Ezekiel. Tuko na mwanadada Aunty Ezekiel. Kiukweli video ambayo Diamond Platnumz bwana akaweza kuiposta akiwa na Zari Boss Lady imeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Lakini pia caption ambayo pia Diamond Platnumz imeweza kufurahisha watu wengi zaidi. Kwa hiyo video imefurahisha watu wengi, lakini pia caption ya Diamond imeweza kufurahisha watu wengi zaidi. Video ambayo Diamond ikaweza kuiposta akiwa na Zari, alafu na kuandika kwamba sister and I, akaweka emoji ya ua la alizeti nadhani. Alafu akamtagi pia Zari the Boss Lady. Tumeona watu wengi sana wanamhurumia Zuchu kwamba kula alipo atakuwa na hali gani. Juma Lokole, Karima Story, Baba Levo, wote walipokuwa wakitia comment basi watu walikuwa wanajitokeza na kuanza kumhurumia sana Zuchu kwamba huko alipo atakuwa na hali gani, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na Zari Boss Lady huku ana enjoy. Kwa hiyo watu wanaona kama mtu mmoja akasema kwamba Diamond ameanza kumpiga matukio Zuchu kwa kutumia maex kama ambavyo imekuwa ni tabia yake, kwamba bwana alimtoa Zari kwa kumtumia Wema Sepetu kwa sababu ilikuwa ni usiku wa Mbosso ambako Zari Boss Lady alikuwa hayupo, so Wema Sepetu akawa amealikwa pale ambapo Mbosso alikuwa anatambulishwa. So Wema Sepetu akawa amealikwa na wakakumbatiana pale na nini, wakapigana tubusu kidogo, kitu ambacho Zari Boss Lady alikiongelea hata BBC kwamba mtu anashikana shikana na maex zake mbele ya makamera, watoto wanaona, watoto wanajifikiriaje, unajua zile. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba inawezekana video ya Diamond na Wema ndio iliyomtoa Zari kwa Diamond, kwa sababu Zari anasema yeye hakuwa na shida na Hamisa, kwa sababu Hamisa yeye alifuatwa na kutongozwa, lakini shida ilikuwa Diamond Platnumz wahi arudi kule nyuma alipotoka kwa Wema Sepetu. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba Diamond kama kawaida yake anampiga fimbo Zuchu kwa kumtumia Zari, kama alivyompiga fimbo Tanasha kwa kumtumia Hamisa, kama alivyompiga fimbo Zari kwa kumtumia Wema. Tayari kweli kweli. Aunty Ezekiel pia naye amekuja na kutia hapa comment yake kwa kuweka emoji za maravulavu kama yote. Yakaja akasema na upo na huku pia upo, sio kwa kina Richi tu. Yakaja akasema Diamond ni teja, mbona kama anakongoroka sana. Yakaja akasema jamani, ona wanavyopendezana, ui Mungu wangu. Kwa sababu kwamba yani hawa walifaa kabisa waoane. Yakaja akasema Aunty Ezekiel, ningetamani sana kukuona wewe na Mose Iyobo pia mngependeza zaidi. Sasa ona, unaonaje Aunty Ezekiel? Sio kwa baraki, nauliza tu kama shabiki yako. Kwa sababu kwamba ngoja Zuchu aone hii aisee. Comment kwamba ngoja Zuchu aone hii comment Mama Kuki aisee, atakuchukia milele. Kwamba bwana, hiyo comment ambayo Mama Kuki ameweza kuiondondosha Aunty Ezekiel itamuumiza sana Zuchu. Unaweza kuona Zuchu ambavyo anazungumziwa. Ya, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba atamfanya nini sasa? Jamani kweli, this is bongo. Huyu akaja akasema kwamba unamtaka nini Zuchu wewe Aunty Ezekiel? Unamtaka nini Zuchu wewe Aunty Ezekiel? Huyu akaja akasema kwamba atamroga. Huyu akaja akasema pia kwamba Aunty Ezekiel wewe ni mnafiki sana dada, akacheka. Akaja akasema kwamba kwa nini kakongoroka jamani Diamond? Eti kwa nini kakongoroka jamani Diamond? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema hao ni maex wenye hela, wakiachana ndo wanakuwa brother and sister. Kuna sisi tunakuwa Putin na Israeli, yani ni vita mwanzo mwisho. Yakaja akasema pia kwamba hatujasahau vile walikuwa wanatukanana a few years ago. Zari Boss Lady alifanyaga interview mpaka BBC na CNN. Yakaja akasema kwamba du, nimecheka kwa nguvu, kwa sababu kwamba sometimes it makes sense. Sasa kama una hela ya nini umnunie mzazi mwenzio? He jamani, hadi karaha maisha haya. Yakaja akasema pia kwamba love this for them. Yakaja akasema pia kwamba siku zote huwa anawaambiaga ex hachukiwi wala hanuniwi, ni maskini tu ndo ni umaskini tu ndo unatusumbua. Luis Mnana akaja akaweka kiemoji cha what. Huyu akaja akasema pia kwamba umeshtuka, si ndivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba ghafla bin vu, nasikia raha tu rohoni. Kwa sababu kwamba Diamond na wifi yake Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba makubwa. Huyu akaja akasema eti huyo ni Diamond na wifi yake Zuchu. Kwa sababu ni kaka na dada. Huyu akaja akasema kwamba wanaendana kweli, ukweli usemwe. Huyu akaja akasema kila mtu na sister wake aisee. Huyu akaja akasema jamani, wacha nikapige picha na brother pia. Yakaja akasema kwamba guy. Yakaja akasema this was powerful couple back then. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, sister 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 Chubwi. Yakaja akasema kwamba usikute ile thamani ya ex tunayoitafutaga shuleni, usikute ndo Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu kakuzarisha alafu anakuita sister kweli jamani? Unaweza zaa na dada yako kweli? Anyway, kesho nayo ni siku, mtu asiguse komenti yangu. Yakaja akasema kwani ukiguswa utaharibika? Sasa kwamba okay, hi to your sister. Kwamba say hi to your sister. Yakaja akasema pia kwamba Mama D Papa original. Kwa sababu kwamba sister sister, anasema new name for baby mama. Yakaja akasema pia kwamba da we jamaa, dada kakuangalia vizuri kweli yani. Yakaja akasema kwamba tatizo ya kiwanja chenye mgogoro, kwamba matatizo ya kiwanja chenye mgogoro. Yakaja akasema labda kama sijasoma Cuba. Yakaja akasema pia kwamba Simba jamani, eti sister.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.